Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Februari 12 mwaka ni 2019. Karibu mtazamaji wa MCL Digital kwenye MCL Magazetini. Tunakupa nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tunayo magazeti matatu kama kawaida. Gazeti ni Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu ni kuchambulia kilichopo kwenye magazeti haya. Lengo langu ni wewe kwenda kununua na kujisomea habari hizi kwa undani zaidi. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele kabisa wameandika vigogo CCM wa mtega JPM. Ni mtego gani huo? Basi utanunua gazeti lako leo na kulisoma kwa habari hiyo kubwa kabisa. Lakini habari ya pili wameandika mkuu wa majeshi atua Njombe, ni sakata la mauaji ya watoto pale Njombe. Jitihada za kuhakikisha kwamba wanakamatwa wahusika wote zinaendelea, huku mkuu wa majeshi Venance Mabeyo akitua rasmi pale kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba swala hilo linafanikiwa. Habari hiyo nzima ipo kwenye Mwananchi. Lakini habari ya tatu wameandika Kisena wa UDA na Wambura wa TFF wafikishwa mahakamani. Habari nzima kuhusu tuhuma zao ambazo zimewafikisha mahakamani jana utasoma kwenye Mwananchi, zote zimeandikwa hapo kwa upana wake. Lakini kwenye gazeti la Thecitizen habari yake kubwa leo ni kuhusu kupungua kwa akiba ya pesa za nje kwa miezi 6 ya mwanzo wa mwaka wa fedha 2018 2019. Habari ya kibiashara hii utaisoma kwenye Thecitizen. Lakini habari ya pili ambayo pia ni ya kibiashara wameandika BOT yatakiwa kuweka wazi jina la kampuni ya Kenya iliyonunua korosho nchini Tanzania. Utasoma habari hiyo, ni mwendelezo wa habari ambayo pia jana iliripotiwa na magazeti mbalimbali kuhusu kampuni ambayo ilinunua korosho Tanzania kuonekana kwamba haina vigezo hivyo. Vyombo mbalimbali vya nje vimeandika habari hiyo. Pia Citizen la leo wana uchambuzi wa habari hiyo na maoni mbalimbali ya wadau, utaisoma hiyo. Lakini habari nyingine kwenye Thecitizen wameandika wafanyabiashara wabuni mbinu mpya kabisa kwenye biashara. Ni mbinu gani hizo? Basi kwenye gazeti lako la kibiashara la Thecitizen wameandika habari hizo kwa undani. Nunua ujisomee upate kufaidika na masuala hayo yote ya kibiashara. Habari za michezo kwenye Mwanaspoti, habari ni nyingi, lakini kubwa kumbuka leo ni mchezo wa kimataifa wa mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club wakiwa wanamenyana na mafarao wa Misri Al Ahly kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kwenye uwanja wa Taifa saa 10 kamili za jioni. Sasa Mwanaspoti wameandika mtakoma ni Simba versus Al Ahly. Uchambuzi mzima wa habari hiyo na yote ambayo tajiri kwenye mchezo wa leo saa 10 utasoma kwenye Mwanaspoti kwa undani kabisa. Lakini habari ya pili ni kutoka pale Yanga, wameandika Zahera awaambia Yanga tulieni muone mambo. Ni baada ya Yanga kushinda mchezo wake dhidi ya JKT Tanzania pale Tanga na kujiandaa sasa kwa mchezo wa watani wa jadi wa Jumamosi dhidi ya Simba. Wameandika habari hizo kwa undani kwamba Zahera amewapa maneno mazuri mashabiki wa Yanga kwamba wajiandae na wafikirie kwamba mambo mazuri yanakuja kwenye klabu hiyo. Hiyo ni habari ya michezo kwenye Mwanaspoti. Habari ya tatu ni kuhusu Wambura, wameandika Wambura yamemkuta anyimwa dhamana. Ni makamu wa rais huyo aliyekuwa wa TFF ambaye jana amepandishwa kizimbani kwa mashtaka 17 na kunyimwa dhamana na kupelekwa mahabusu. Utasoma habari hiyo, mashtaka yake yote yanahusu nini kwenye Mwanaspoti wameandika. Lakini pia kwenye Mwanaspoti jana kulikuwa kuna ziara ama matembezi ambayo yalifanyika katika ofisi za Mwananchi hapa Tabata ya msanii maarufu wa filamu Tanzania Elizabeth Michael Lulu. Alizungumza mambo mengi sana kuhusu maisha yake tokea aende jela na kutoka. Utasoma makala maalum kabisa ya msanii huyo Elizabeth Michael Lulu kwenye Mwanaspoti la leo, wameandika habari hiyo kwa undani kabisa kabisa, utaipata, usikose nakala yako. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana kwenye magazeti yako matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Habari hizi zinapatikana mtaani kwako popote pale ulipo kwa kununua magazeti haya na kujisomea, lakini pia tovuti za magazeti haya kwa majina hayo hayo unaweza ukazipata mtandaoni ukasoma habari hizo kwa undani kabisa. Lakini mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa majina hayo hayo ya magazeti utasoma taarifa hizi muda wowote ambapo zinawekwa pale. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital pale YouTube, ambapo inakupa muda wa kutazama habari hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinawekwa pale. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.